Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Viongozi wa chama cha Democratic wamemtaka rais wa Marekani Donald Trump kukomesha vita dhidi ya Gaza. Viongozi wa chama cha Democratic nchini Marekani kupitia baraza la wawakilishi wametoa wito wa Rais Trump wakimtaka akomeshe vita vya Israel dhidi ya watu wa Gaza na kulifanyia kazi haraka sana na pande zote mbili kuanza tena mazungumzo. Katika barua ya pamoja kwa Rais Donald Trump, viongozi wa chama hicho cha Democratic wamesema vita vinavyoendelea Gaza vimesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu na kuvuruga utulivu wa kijiografia na kisiasa, na kusisitiza kwamba kuendelea vita vya Gaza kunatishia kuzidisha mivutano ya kikanda na janga la kibinadamu. Waliotia saini barua hiyo wameeleza kuwa watu wa Gaza wanasumbuliwa na njaa na wanahitaji sana misaada, na wamemtaka Trump kutumia ushawishi wake kamili wa kidiplomasia katika taifa hilo la Marekani ili kufikia makubaliano ya haraka na ya kiadilifu ya kukomesha mzozo huo. Wametoa wito kwa Trump kufanya juhudi za kufikiwa usitishaji wa vita vya kudumu na wamesisitiza upinzani wao dhidi ya mipango yoyote ya kuwahamisha kwa mabavu wa Palestina kutoka katika ukanda wa Gaza. Lakini serikali ya Trump imekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israel dhidi ya Wapalestina huko katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Israel imeendelea kuteka maeneo mengi katika maeneo mbalimbali nchini Israel ikiwa ni pamoja na eneo la Ukingo wa Magharibi. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya viongozi nchini humo hasa kupitia chama cha Democrat wameitaka serikali ya taifa hilo la Marekani, hasa rais wa Marekani Donald Trump, kuhakikisha kwamba Israel inaachana na mashambulizi katika eneo la ukanda wa Gaza na kwamba watu wa Gaza waachiwe huru, lakini pia kuwepo na usitishaji kamili wa vita kati ya wapiganaji wa Kipalestina Hamas dhidi ya jeshi la serikali la Israel IDF. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.